Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Karibu sana ndugu mtazamaji wa Mmunga ML TV. Nitumaye kusema kwamba najua we ni mzima wa afya bora. Karibu sana kwenye kipindi chetu hichi ambacho tumekuletea, kipindi cha mazingira. Unapoyaona mazingira ya nyumbani gisi yalivyo, mazingira yasiyohitaji kitu kingine, hasa hasa hususan ukiangalia kama hizi shamba zetu ambazo sisi tunazozifanya, shamba hizi za migazi, ukiangalia mazingira gisi yalivyo kwenye migazi yetu, tatizo inakuja tu ni moja tu kwenye migazi, hasa uwekezaji unakuwa mdogo sana kwenye migazi. Na maana ukiangalia kigazi ni mmea mzuri sana, sababu unatupa kuni, unatupa mafuta, unatupa hata kinywaji. Mizizi ya kigazi ni dawa. Ukiangalia majani ya kigazi ni ufajio, tunafajia nao. Yaani sasa ukiangalia gisi tunavyolea mmea wa kigazi, tunakuja kujikuta tunakosa wafadhili wa kufadhili shamba zetu kwa ajili ziwe zinapendeza zaidi. Ila tunaweza tukaomba, ukiangalia mazingira gisi yalivyo, wawekezaji kama wanaweza wakawepo, waje wawekeze ili tuwe na shamba kubwa, tuwe na shamba nzuri, tukipita tunaona mazingira yawe mazuri, yani shamba ziwe zinasafikana. Lakini tunakuja kujikuta sisi ni wa chini, sababu tunashindwa kulinda mazingira yetu. Mfano ukiangalia shamba unakuta na uchafu, na wakati ngazi yani ni mmea ambao unaweza ukakuweka tajiri siku baada ya siku, sababu ukiangalia gisi ilivyo na gisi Mungu alivyoumba kigazi, yani ni kinaleta ni pesa kwa kila muda. Lakini sasa sisi ambao tunafanya ukulima na mazingira ambao sisi tunaifanya huku kwetu, tunakuja kujikuta mazingira yetu sio mazuri sana. Ya, tunaweza tukasema tu tunahitaji watu, njooni, njooni muwekeze, njooni mlime. Mkiangalia mabonde gisi yamevyokaa, mkiangalia milima gisi bulivyo, yani mnahitaji watu wawekezaji waje. Ukiangalia kwenye hii migazi ambayo gisi ilivyo hapa, yani mtu akiweka kama vile heka ama heka mbili, heka tatu kwa kuvuna, unaweza kuja kujikuta unavuna hata dumu 200, dumu 100, kulingana na nini? Na udongo gisi ulivyo. Sababu tukikwenda kupata wafadhili au wawekezaji wanavyokuja, nafikiri hapa watatusaidia kwenye hatua kubwa, sababu watatuwekea mamashini za kusaga ngazi, zinatoa mafuta kwa wakati. Sababu sisi tunatumia hivi sasa kilimo cha mkono, unakuta mtu anapanda kwenye ngazi anakata na upanga. Sasa ukiangalia kukata na upanga akati sana, anakata kama ni mikungu mingapi mingapi tu. Lakini kama tuna wafadhili ambao wanaokuja, wanakuja kuwekeza, wanaweka mashine zao, zitakuwa zinafanya kazi kubwa, kukata, kusaga. Yani kwa siku kabisa, kama mtu amelima shamba la ngazi heka kwa mbolea iliyopo nyumbani, yani hapa mtu anapaswa kuwa anavuna dumu, yani dumu 100. Yani kwa wiki unaweza kuwa unapata dumu 100, alafu ukipungukiwa sana dumu 50, yani hapo umepungukiwa. Lakini maximum kabisa dumu 100, sababu mmea huku kwetu unashika vizuri bila matatizo. Wala uombe hata kumwagiliwa, sababu sehemu yenyewe tu ni ya unyevunyevu ambao unapaswa kupanda ngazi na inakamata na inashika vizuri. Yani tunaomba wawekezaji waje ili watuondoe kwenye haya magumu ya ukosefu wa mafuta, sababu hivi sasa watu wanalia. Dumu moja ya mafuta hivi sasa iko kama 80,000 50 hivi. Ni hiyo yote inafikia hiyo bei kuwa kubwa ni nini? Ni ukosefu, ili watuondoe kwenye haya magumu ya ukosefu wa mafuta, sababu hivi sasa watu wanalia. Dumu moja ya mafuta hivi sasa iko kama elfu 80 50 hivi. Ni hiyo yote inafikia hiyo bei kuwa kubwa ni nini? Ni ukosefu wa wawekezaji. Lakini kama tunapata wawekezaji wanakuja kuwekeza, wanalima mashamba makubwa, wanaweka mashine zao zile engine zinafanya kazi za kusaga ngazi, zinatoa mafuta mengi nini. Nafikiri na kila kitu kinaweza kikawa safi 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 sana. Tunaweza tukaomba tu wawekezaji waje wawekeze kwenye haya mashamba yetu, kwa maana ukiangalia mashamba yetu ni machafu, hayafyekwi. Sababu ya kutokufanya hizo zote kazi ni kulingana na nini? Na umaskini ambao unaosonga watu. Yaani mtu ana shamba lakini anashindwa kujua umuhimu wa shamba. Lakini kama kuna mtu ambaye amekuja kuwekeza, watu wanaweza wakajua umuhimu wa shamba. Sababu kipindi mtu anawekeza huwa anakuaga na ile nani ya kusema kwamba nimewesha weka pesa zangu nyingi, basi siwezi nikapenda zipotee. Njooni muwekeze ili watu vijana wapate ajira, wapate ajira. Kwa maana shamba ya heka moja ama heka mbili ya ngazi inapaswa kuchukua vijana wengi, kwa sababu pale umeweka na mashine, engine ziko pale zinafanya kazi, vijana watakuwa pale wanafanya kazi, kutakuwa wale ambao watashika hichi watashika kile, yani maisha yanakuwa yamekwenda. Ndugu zangu watazamaji wa Mmunga ML TV, tunawaiteni njooni muwekeze nyumbani, maana mendali iko salama sana. Yani hatuombi kumwagia nyumbani, hatuombi kumwagia, ila nyumbani tunaomba tu wawekezaji, sababu eneo zenyewe ziko fresh fresh sana. Hilo ndo gisi ilivyo ndugu zangu. Na ukiangalia sana sana, uangalie wakulima wetu hao wadogo wadogo, sio wakulima wale wakubwa, wakulima wadogo wadogo gisi wanavyopata tabu. Tulikuwa tumepata neema kidogo hapo nyuma, kwa maana mbunge wetu Peshi Mtenga Prince alitujengea daraja, na hili daraja hapa, daraja lilibomoka ndugu zangu watazamaji wa Mmunga ML TV na wale walio na roho ya huruma, daraja lilibomoka. Baada ya daraja likubomoka, angalia watu jinsi wanavyosumbuliwa. Kuna wamoja wanavuka kwenye mto, wanavuka kabisa ndani ya maji, na wengine wanavuka kwenye mtumbu. Yaani ukiangalia vizuri, hao ambao wanavuka kwenye ndani ya maji ni watu ambao wamekosa pesa, kisha wameamua kutosa maisha yao, kusema basi na litakao liwe, si tunavuka kwenye maji. Na ukiangalia mto huu kabisa jinsi ulivyo ni mto wa mamba. Mamba zinazidi kushinda hapa, mamba zinapanda zinashuka kwenye mto, lakini mtu kwa sababu hana uwezo wa kufanya, hajui atafanya nini, hajui atakula nini, anatoa tu maisha, kile kitakachokuwa basi na kiwe Mungu mwenyewe atajua. Mtu anavuka kwenye mto, anaenda shamba, anatoka shamba, anavuka kwenye mto. Na kuna wale ambao wa kila siku wanatoa 500 500 kwenye mto, mtu anavuka kwenye mtumbu. Tunaomba serikali, maana baada ya kilalo cha kwanza kuvunjika, serikali yetu ilijitolea kwa kuja kutuwekea daraja nyingine mpya. Sasa hii daraja mpaka hivi sasa inaishia njiani, haijaisha. Tunaomba serikali, tunaiomba ije imalizie hii daraja, sababu watu wanapata shida. Ukiangalia kisa unavuka kwenye maji, kuna mamba pale, hiyo inakuwa inaleta changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu ambayo inatufata kwa sasa kwenye chaneli yetu hii ya Mmunga ML TV, tunaiomba jamani, ije imalizie daraja. Na hapa tunakwenda kuhojiana na mmoja kati ya wakulima wanaopitia changamoto za kuvuka kwenye huyo mto wa mamba. Tumsikilize. Na hapa tunakwenda kuhojiana na mmoja kati ya wakulima wanaopitia changamoto za kuvuka kwenye huyo mto wa mamba. Tumsikilize.
Naitwa Hussein Boazi.
Wewe ni mkaaji wa wapi Bwana Hussein Boazi?
Mimi ni mkaji wa Katonje.
Wewe ni mkaaji wa Katonje.
Kijiji Katonje.
Ya. Naona umetoka upande wa pili huku umekuja hivi. Vipi? Unafanyizia kazi huku au unakaa upande wa pili huku?
Anafanyia kazi huku.
Yaani hapo unatoka shamba.
Natoka shamba yani.
Katika huyu mto ambao mnaovuka, tumeona umevuka mto, vipi? Kuna tatizo gani hasa sana ambao mnaipata hapo kwa kuvuka mto?
Tatizo la mto huo Mchibaki zaidi sana ni mamba. Na upande huu uwaga mamba uwaga unazoea sana kuwasili. Na kipindi hapo nyuma wazee wetu walijitahidi kufanya kilalo, lakini bado hakijamalizika. Kilalo hichi hapa cha Mchibaki kama mto huu Mchibaki hapo nyuma tu mbele kidogo tu kwa, lakini bado Mzunguko ya kilalo bado haijabadilika.
Ya, tulikuwa napenda tujue toka kile kilalo kilivyovunjika mpaka hivi sasa mnavuka kwenye maji. Je, mamba ishawahi kubahatika kushika mkulima mmoja au bado?
Bado, ila mambo inazoeazoea sana kuwindawinda watu, ila haijabahatika kushika mtu.
Sawa kabisa. Nini ambacho mnaweza mkahitaji zaidi sana kulingana na hii tabu iishe?
Umuhimu wa raia sisi wa kijiji hichi cha Kazimia, umuhimu ni kilalo tu. Wafanye daraja la kilalo hapa kwetu kwenye mto wa Mtibazi.
Yaani unataka kutuambia kwamba tayari pana kilalo kipo kinahitajika kujengwa tu.
Kujengwa, yani kimalizike sasa.
Na wakina nani walikuwa wanajenga kilalo?
Bo, hapa tulizoea kusikia mbunge wetu Dr. Walu. Huyu ndo tunasikia anafanya kilalo hapo, ndugu yetu Walu. Mpaka sasa hivi bado hakijamalizika, sijui sasa mchakato unaendeleaje. Tunasubiri tu kimalizike, ndio umuhimu wetu sisi raia ya Kazimia.
Na baada ya hiyo kilalo kujengwa kikawa kimesimama, hakuna fununu yoyote ambayo mlisikia kwa nini kilisimama?
Bo, hizo wiki ambazo zilipita, Mheshimiwa Jean Jacques alifika hapa, aliwasili hapa na nahisi alilanse kilalo kitamalizika. Hivyo tunatia matumaini ya kwamba basi kwa ushuhuda wa mzee Jean Jacques Elakano alihamasisha raia kama kilalo atakuja kumalizia kilalo kwa siku hizi mbili tu au tatu, wiki ngapi?
Yaani hakutoa muda kamili kusema kwamba kinaweza kikamalizika baada ya wiki moja au siku tatu. Yaani hapo hakutoa hilo.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa na neno gani la mwisho?
Bo, kama sisi raia wa Kazimia ni muhimu sana angefanya jitihada ili kilalo kimalizike, ili shida hii ya kuvuka ndani ya maji iishe. Basi tutakuwa tumefurahi sana. Hapo itakuwa ni muhimu sana kwa yeye kufanya kumaliza kilalo tu.
Sawa, nakushukuru sana ndugu Hussein.
Asante sana.
Watazamaji wetu Mmunga ML TV, leo tulitaka tuwaonyeshe namna gani mazingira ya kwetu jinsi yalivyo, na tumejaribu kutembea sehemu mbalimbali kwenye pori za kwetu, nafasi ya kuwaonyesha ninyi ambao walio mbali na walio karibu, ili muone kana kwamba kwetu jinsi kulivyo. Labda unaweza ukasikia sikia kwa masikio, lakini leo nataka nikuonyeshe uone jinsi mazingira mazuri ya tarafa ya Fizi, eneo ya Kazimia. Hapa ni sehemu ya njia kutoka Kazimia mjini na kuelekea kwenye mji wa Sebele. Tunapita katika njia ya Kibanga, na kama tunapita katika njia ya Kibanga, tuliwaza tukuonyeshe wewe uliye mbali, tukuonyeshe wewe uliye karibu, uone namna gani mazingira mazuri ya kupendeza. Na hii inaleta sikitiko. Sikitiko ni kwamba sehemu ambapo kuna majani mazuri, kuna rutuba, kuna Tanganyika, lakini hakuna wavuvi, hakuna walimaji. Na hii tulitaka tuwaonyeshe kwa sababu wewe ambao unakuwa na hamu ya kuja kuwekeza katika hatua ya mlimo, wewe ambao unakuwa na hamu ya kuja kuwekeza katika hatua ya uvuvi, uchu unaua watu kwa makusudi ya kutokuwa na uvuvi wa kisasa. Unaona upande wa Kazimia kuna bahari nzuri, pia kuna eneo ambao inaitwa Luute. Wale ambao wanajua, wale ambao wanasikia, kuna sehemu nzuri ambao ni Luute. Kama hapa unavyokwenda kuonyesha, ndio sehemu ya Luute. Kuna milima mizuri ambayo inatawala katika eneo hii. Pia kuna rutuba mzuri kwa wale walimaji ambao wanaweza kuwekeza katika hatua za nini, za kulima. Kuna sehemu ambayo tunaonyesha miti, na hii ni sikitiko kwa sababu watu ambao wanaotumika kwenye
Zone de Fizi.
Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.